Wazee wengine inawezekana wana sifa lakini bado hawajachukuliwa. Ninatoa maagizo kwa mratibu wa TASAF wa wilaya wa halmashauri kuhakikisha mnakuja kuthibitisha kama walengwa wote wamechukuliwa na wanastahili kuchukuliwa. Na wakishapatikana haraka sana taarifa zije mpaka makao makuu kusudi tuanze kuona utaratibu wa kuendelea kuwahudumia kama wanavyohudumiwa wengine walengwa wengine. TASAF hii ina maeneo yanayofanyiwa kazi pamoja na kutoa fedha kupeleka kwa walengwa moja kwa moja, na wanapokea kila baada ya miezi miwili, lakini kuna miradi inayoibuliwa na wanajumuiya wa TASAF. Ndani ya TASAF kuna watu wengine uwezo wa kufanya kazi wanao, hao tunasema waibue miradi, waibue miradi ya kujenga vivuko, waibue miradi ya kutengeneza shule, waibue miradi tu ya ujenzi, waibue miradi mingi mingi. Miradi ile itakuwa na faida kwa jumuiya, lakini na wao watakuwa wanalipwa kaujira, kamshahara fulani. Sasa miradi hiyo imeibuliwa pia hapa, Mheshimiwa Mbunge ameisema kwenye halmashauri ya Madaba, na hilo ni eneo jingine ambalo nataka kulifuatilia sana, kwa sababu miradi hiyo ina manufaa fungamanishi kwa wananchi. Nimeambiwa iko miradi mingine ya vivuko, iko miradi ya barabara, iko miradi ya uboreshaji wa visima. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitatafuta muda nije nikague na nione kama imetekelezwa kadiri inavyotakiwa. Kwa hiyo watendaji wote wa TASAF kwenye ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, jipangeni. Hakikisheni miradi hiyo inatekelezwa kabla sijafika na nikute iko kwenye utekelezaji unaotakiwa. Ninaamini mnafanya kazi nzuri sana kwenye taifa. Kwa hiyo pale ambapo kuna changamoto, naomba changamoto hizo mziondoe, kusudi nitakapofika nikute kila kitu kimekaa sawa sawa. Jipangeni vizuri, fanyeni hivyo, muungeni mkono Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kwa bidii, uzalendo, maarifa na kutekeleza kila jambo kwa wakati.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia bajeti, lakini nakushukuru wewe mwenyewe. Mfuko wa TASAF umekuwa msaada sana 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 kwetu sisi Madaba, na hawa kina mama ni mashahidi.